Michakato hii ipo kila siku na tumetoka kwenye michakato. Kuanzia sasa tujifunze hii michakato. Masuala ya uwezo wa kifedha. Kama wewe unataka kwenda kugombea, usitegemee utaomba pesa ya kugombea kwa mume wako alafu akupe. Yaani unapoamua kwenda kugombea, ujue uko prepared, uko tayari kwa nyanja zote. Kifedha, fomu inachukuliwa shilingi 5,000 au 10,000. Kama 10,000 tu ya kuchukua fomu huna, unapaswa wewe kuwa kiongozi? Kupaswa. Jamani, masuala ya kuwa na nguvu ya kiuchumi ina umuhimu sana katika masuala mazima ya uongozi. Ina umuhimu sana. Ni lazima kwanza ukiwa na nguvu ya kiuchumi unajiamini. Jana nilisikiliza kuna baba mmoja alisema, jamani, njaa huwa inauma sana kwa watu ambao masikini, hawana hela. Lakini mtu ukiwa na hela, ile tu hela kuwa nayo ni shibe tosha. Anakuambia watu wenye hela wanaweza kula mara moja, lakini hata sigundue kwamba amekula mara moja kwa sababu yuko busy na mambo yake. Lakini sisi wengine ambao hatuna hela, tunajua kuna cha asubuhi, tukimaliza cha asubuhi tunasubiri cha mchana. Na yani hiyo ratiba ndio iko kwenye akili yetu. Lakini mtu ambaye mwenye hela unakuta na milioni yake moja anakimbiza, kuna mzigo wake fulani, hata chai asubuhi leo unaweza akaisahau kwa sababu yuko mbio mbio. Tunaelewa eh? Kwa hiyo ana confidence, anajiamini, anajua hata nikifika pale wakiniambia kuna kahela fulani kakuongeza ili niweze kusimama jukwani, ninako nitaweza kuongeza kale kahela nisimame jukwani. Lakini kiongozi manake ni kuwa na wafuasi. Wafuasi hawa lazima ujenge nao mahusiano. Unajenga nao mahusiano, lazima utakunywa nao chai, lazima mkodishe kagari kenu mwende. Unafikiri wafuasi wataanza kuchanga hela zao tena wakodishe kagari wa kupelekaje huko kwenye kura? Haiwezekani. Lazima wewe ndio uwasafirishe. Yote hiyo inataka nini? Inataka hela. Kwa hiyo hela ina matumizi mengi sana katika mchakato mzima wa kutafuta uongozi. Kwa hiyo wanawake, niwaambie kuanzia leo, hakikisha una vyanzo vyako visivyopungua hivyo vitatu. Vyanzo vyako vitatu: unafuga kuku, unalima, na kale kakiba kako kengine umekaweka kwenye UTT. UTT inaendelea kufanyaje? Kukuingizia kahela kila siku. Maana UTT inazaa kila siku. Kuna nyingine ambayo unapewa ile faida yako kila mwezi, na kuna nyingine ambayo hupewi faida yako, utapewa faida yako ile siku ambayo utataka kutoka. Lakini kuna hisa. Hisa zingine zinauzwa 100, hisa zingine za mifuko hii. Hisa inauzwa shilingi 100. Lakini akina mama huko hawajui. Anatupia huko hisa yake ya 100,000. Mpaka miaka 5 ifike, unakuta ile 100,000 imeshakuwa milioni 5. Jamani, hajaichomoa kule akaenda kifua mbele kwenye uchaguzi. Ndio maana ninasema nendeni mkawafundishe wanawake, sio 10% tu basi na amebaki pale. Hapana. Achukue 10% kwa sababu ya kuanzisha kabiashara kake kadogo kadogo, lakini anaweza kaanzisha na ufugaji pia, kuku wake. Na kuku akiuza anahifadhi hela wapi? UTT. Anachukua kidogo anatumia, nyingine anahifadhi UTT. Lakini vile vile analima. Unalima dengu. Dengu ina bei. Unalima zao la mahindi, lakini unalima na zao lingine la biashara. Hata ile mahindi unalima ya biashara na ya kuuza. Ukishauza tu pap, usione kitenge. Ukiuza lazima uwe na mahali pako. Lazima uwe na sehemu yako ya kuhifadhi zile hela zako, ile akiba yako. Akiba inahifadhiwa aidha unaenda kununua hisa, inahifadhiwa aidha kuweka kwenye UTT, kule inaenda kuzaa. Fedha za masuala ya uchaguzi hazitafutwi wakati wa uchaguzi, zinatafutwa kuanzia sasa. Kwa nendeni mkawaambie wanawake wawe na vyanzo angalau hivyo vitatu. Kila mwanamke najua analima, tukalima. Lakini katika kilimo sio kama kuna kilimo hiki ambacho hii nitakula na watoto, hii nitaweka, nitauza kwa ajili ya kutunisha mfuko wangu ule wa uwekezaji. Lakini chanzo cha pesa kama mwanamke ukafuga. Mwanamke tufuge jamani, tufugeni. Lakini unaweza ukawa umeanzisha nani huko kule kwenye SACCOS, ili mkivunja kile kikoba, sio mko kwenye kikoba, ukivunja kikoba hatimaye unapata kile kako kalikoongezeka pale. Lakini labda huko kwenye UTT, lakini hisa kuna hisa zinauzwa bei nafuu sana. Kwa hiyo ninawafundisha mbinu, twendeni tukawafundishe wanawake mbinu vivid Sio kuambia tu kwamba kina wanawake mkawekeze una hela, anawekezaje? Hiyo ndio ambayo hatufanyi, kuwapa practical, kuwapa jinsi ya kufanya. Sasa kwa mfano una mama zako watatu unataka wagombee kwa mwaka ule unaokuja, ni lazima uone vyanzo vyao kwa macho, ikiwezekana uone akaunti zao za UTT walizofungua. Kwenye UTT unarushia 200 inaruhusiwa, 1000 unarusha, inaenda kubana kule, inasubiri na ile inazaa kila siku inazaa. Ulikoweka 10,000 20,000, baada ya miaka hiyo unakuta imeshakuwa milioni, imeshakuwa milioni. Lakini kuna mkoba, kuna nini, hivyo vyote wakati unatafuta uende upeleke wapi, zitulize hapa mkoba.